Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa, sasa tunakwenda kwa Mheshimiwa Mafue, jiandae Dr. Pallangyo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2024 2025. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo anafanya kwa taifa letu, na sisi kule Hai sasa hivi ni Hai mpya hakika ya kilimo na viwanda, miradi mingi kwenye upande wa elimu, kwenye upande wa afya, kila mahali ndani ya jimbo la Hai magari yananguruma kuonyesha kwamba shughuli zinaendelea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha wizara hii ya mipango na kumpa Profesa Kitila Mkumbo kuwa waziri wake. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma taarifa hii na sijui nilikuwa na matarajio makubwa sana. Nimeona sivyo kama ambavyo nilikuwa nafikiri kwamba pengine uwepo wa wizara hii maalumu tungekuja na vitu vingine vipya maalumu. Na kwa kutambua umahiri wa Dr. Profesa Kitila Mkumbo, bahati nzuri alikuwa jirani yangu hapa, mambo ambayo tulikuwa tunajadili makubwa ya nchi hii nimeyatafuta humu, nimesoma mara mbili mara tatu sijayaona. Sasa mimi ninaomba nishauri tu pengine muundo wa namna ya kufanya jambo hili likawa zuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, matarajio yangu ni kuona sasa kuwa na mipango ya nchi yetu ambayo inatekelezeka kwa kipindi cha muda mfupi na muda mrefu, na mipango ambayo itajibu matarajio ya wananchi. Mimi naomba nisome na Mheshimiwa Mwenyekiti uniruhusu ninukuu ukurasa ule wa 13. Ukurasa wa 13 anasema, ili kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi unakuwa na athari chanya katika kuinua kiwango cha maisha ya watu wetu na kupunguza umaskini, mipango ya muda mrefu na muda mfupi ijayo itajikita katika kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi wetu unakuwa jumuishi, unapunguza umaskini, unazalisha ajira nyingi, unatengeneza utajiri na unakuwa unachochea mauzo ya bidhaa zilizoongezewa thamani nje ya nchi. Sasa baada ya kuona sentensi hii nikalazimika kusoma kutafuta majawabu yake, kwamba tunapataje ajira, kwamba tunaongezaje thamani. Nikaona ni yale yale tuliyosema mwaka jana. Sasa mimi ninaomba nishauri Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kuwa na mipango ya nchi yetu kama ambavyo amesema kule nyuma, kule mwishoni kwenye hitimisho lake amesema kwamba mpango huu ni mpango wa taifa, sio mpango wa serikali. Sasa ningetegemea sasa atupe dira ya kuwa na mpango wa miaka 100, kuwa na mpango wa miaka 50, lakini tuanze na huu mmoja mmoja, angalau mwelekeo wa kufanana na jambo hili. Na ninafahamu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya viongozi wetu wanatengeneza falsafa kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ametengeneza falsafa yake na akatutengenezea mpango kwamba ni building better tomorrow. Sasa mimi nilikuwa na shauri hivi vitu vinavyotengenezwa na wizara na serikali kuwa na intellectual committee. Tafuta watu ambao ni watu wenye exposure kubwa, watu wenye uwezo mkubwa, tengeneza katimu ambapo hakapo kwenye mfumo huu wa kawaida wa watumishi wetu ambao kila kitu watakuitikia. Chagua watu ambao wako kwenye mataifa mbalimbali, Watanzania wenzetu wako kwenye vyama mbalimbali, tusiangalie chama, hata kama wako vyama vingine vya upinzani, walete pamoja, iwe ni intellectual committee. Kazi yake ni kukushauri na kutengeneza mipango ya muda mrefu na muda mfupi wa serikali. Ninasema hivi kwa sababu nina mashaka kwamba hivi vitu ambavyo tunavifanya vinaweza vikawa vya mtu mmoja. Leo kuna kitu hiki kinaitwa Building Better Tomorrow. Ukisema Building Better Tomorrow, sura inayokuja hapa ni ya Mheshimiwa Bashe. Sasa tunatamani tutoke huko, kitu hiki kiende kiwe ni cha sura ya taifa, ili hata kama yeye hayupo, akija mtu mwingine anaendeleza pale, anaboresha na kuendeleza pale. Leo tuna vision kwenye madini 2030.
Ikitajwa unaona kabisa Mheshimiwa Mavunde huyu hapa. Sasa ikishakuwa wametengeneza vitu vya namna hii, vipelekwe kwenye ile intellectual team, waangalie pros na cons zake, waangalie namna gani jambo hili linaweza likaendelea mbele ya safari. Lengo ni kurinfence haya mawazo mazuri yawe endelevu. Kesho akitoka pale Mheshimiwa Mavunde kwenye wizara ile ya madini, akija mwingine anakuja na jambo lake. Sasa ni namna gani tu ring-fence mawazo yetu yawe yaendelevu? Na mimi niwaambie jambo hili, kama tusipolitazama vizuri, ni bahati nzuri nchi yetu tunapata viongozi wenye hekima kubwa sana. Hebu tazama Mheshimiwa Rais alipoingia akaja na jambo, kazi iendelee. What if angeamua kusema building new Tanzanian, na akasema tu, akachukua mawazo ya wale jamaa kwamba unajua ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ni maendeleo ya vitu, sio ya watu. Ujenzi wa daraja la Busisi ni maendeleo ya vitu, akaacha vile vitu, tungekuwa na hali gani? Sasa mimi ninachojaribu kusema hapa ni kwamba pamoja na bahati nzuri tulionao na viongozi wetu wenye busara kubwa, lakini wizara yako ifikirie namna ya kuwa na mipango ambayo imezuiliwa, imekuwa ring-fenced kama interest za nchi hii, yoyote atakayekuja atekeleze. Leo tuna waziri wa fedha anaitwa Dr. Mwigulu Nchemba. Akitoka pale akija kaka yangu pale Masache hapa aendeleze yale. Hata akija Mpina kwenye wizara ya fedha aendeleze hayo hayo, atake asitake. Kwa hiyo hicho ndo ambacho ningetamani sana ndugu yangu Profesa Kitila Mkumbo utusaidie hivi vitu tunavyovifanya. Kiongozi kazi yake ni kudrive falsafa yake. Ikishakuwa driven na kiongozi huyu akabidhi kwenye intellectual team itengeneze mfumo wa kuvizuia hivi vitu. Lakini niseme pia nilitamani kuona, amezungumza hapa Profesa Manya, tunaenda kwenye Liganga na Mchuchuma, serikali imeshalipa fidia. Hebu tufikirie mambo magumu. Kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools kiko pale. Hivi kwa nini tusifikiri kwanza kutengeneza chuma pale? Tayari wametengeneza found machine, tuboreshe ili tuzalishe bidhaa zetu ndani kama ambavyo kwenye hotuba yako umesema. Lakini sambamba na hilo, mkoa wa Kilimanjaro strategically ni wa kibiashara, pamoja na kwamba tuna ardhi ndogo. Pale uwanja wa Kilimanjaro Kia kulikuwa na reli inaingiza mizigo mle ndani. Sasa hivi ile reli imekufa. Mimi niombe serikali ione namna ya kurejesha ile reli, mizigo iwe inaenda pale, na pale kuna cold room nzuri. Mwalimu Nyerere alikuwa na vision nzuri sana ya kuhakikisha uwanja ule unakuwa kimkakati wa kilimo. Sasa hivi serikali imepeleka fedha, tunajenga common use facility pale. Kuna cold room. Mimi niombe ile reli ifunguliwe ili mizigo yetu iweze kusafiri kwa urahisi. Lakini sambamba na uanzishaji wa soko la Kwasadala, ili nimekuwa nikisema sana, ni la kimkakati Mheshimiwa Mwenyekiti. Ifike mahali serikali ikubali. Tumeshatenga eneo, bahati nzuri watu wa ushirika wametukubalia, tumetenga eneo, tumechora michoro mizuri. Sasa sio kila mwaka niwe nahubiri hapa soko la Kwasadala, soko la Kwasadala, kila mbunge anajua hilo soko la Kwasadala, lakini halijengwi. Mimi niombe mtusaidie tuweze kujenga soko lile. Ni sambamba na eneo lile kuna wafugaji wengi wako pale, tuanzishe machinjio ya kisasa. Hivi vitu viwili tukienda navyo vitatusaidia sana kuinua uchumi wa eneo letu la pale kaskazini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba, nimeona jambo zuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo kwa sababu kengele imepiga, hoja yangu haitaisha.
Asante. Kengele ya pili.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.